Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Sasa tumkaribishe mtaalamu kusoma watu. Wakati watu wanachukua tano, tulikuwa na mtaalamu ambaye anawasoma kwa mbali. Mfo. Huyu ni mtaalamu wetu wa kusoma wapinzani kutoka South Africa. Mfo, njoo kwenye stage. Huyu tumemtoa South Africa. Yaani huyu hata alale usingizini, ukimwambia mai wetu anachezaje anakwambia. Makofi mengi kwake. Huyu alituambia Novemba 5 chochoro iko upande wa kushoto, yao wakaenda 5. Makofi mengi kwake. Sasa nimlete kwenye stage meneja wetu, meneja wa viwango, meneja wa mpira, Mchaga wa kwanza aliyevaa medali nyingi kuliko wote kwenye historia ya football, Walter Harrison. Huyu ni meneja wa kwanza ambaye yeye amenunuliwa kifaa maalum cha mawasiliano. Yaani mtaalamu akiwa juu, meneja yuko chini, mambo yanatembea tu. Sasa shida sio kununua, shida ni kujua kukitumia. Unaweza ukanunuliwa ukafanya kama simu tu. Mtaalamu wote amesomea na anaisaidia klabu yetu kupata mawasiliano kutoka kwa mtaalamu wa ufundi. Tunaye wazee wetu wawili ambaye mmoja wanasaidiana kwenye utunzaji wa vifaa, tunawaita kit manager. Mzee wetu Mposo na Mpogolo, njoni kwenye stage. Mzee wetu Mpogolo toka amezaliwa mpaka leo hajawahi kugusa noti ya shilingi 10,000 kwa sababu tu ina rangi nyekundu. Kama mnabisha, ngojeni muone.
Ogopa sana.
Makofi mengi kwa Mpogolo.
Ogopa sana.
Sasa ni wakati wa kumleta security officer wetu kwenye timu ambaye tunakuwa nao wakati wote wakilinda timu wote. Makofi mengi tukimkaribisha Pentagon Mnyama. Penta DJ kwenye stage nimlete daktari wetu wa timu yetu Dr. Moses Tutu. Chap chap, njoo kwenye stage. Yusuf, mtaalamu wetu wa physio. Yusuf, njoo kwenye stage chap chap tumalize. Tumebakiza watu wawili muhimu kwenye benchi letu la ufundi. Mmoja ana Mike Tyson kwa mbali hivi. Ana Mike Tyson kwa mbali hivi. Mtu mmoja alijichanganya akawa anamsogelea Aziz Ki kule Afrika Kusini. Kiliwaka kweli kweli. Namleta kwenu kwenye stage kocha wetu msaidizi Musa Ndoo. Asante sana DJ. Aliyebakia ni kiboko yao. Aliyebakia ni kiboko yao. Wakati wanaondoka Profesa Nabi, wakasema Yanga imeisha. Wakasema Yanga imeaje? Injinia akawaambia tulieni, hamjui kitu nyie. Tunatoa profesa, tunaleta masa wa mpira. Master Gamondi. Makofi mengi kwa Master Gamondi. Na safu hii ili ikamilike, tunaye hapa rais wa mpira, mwenyekiti wa umoja wa vilabu vyote barani Afrika, si mwingine ni Engineer Hersi. Alafu injinia ukimwona sura yake wala hafanani kama mpole mpole hivi, ila vilio vinavyotoka upande wa pili Mungu ndo anajua. Asante sana, makofi mengi kwa rais wetu bwana. Asante sana viongozi wetu, sogee nyuma kidogo. Sasa kwa sababu ya muda na viongozi wako na ratiba nyingine hapa, Naomba niwalete wachezaji wote wa Young Africans. Tukienda moja moja tutachelewa sana. Tuwalete wote kwenye stage, machampioni wote ambao wamepambana kutuheshimisha msimu huu. Wachezaji wote wa Young Africans, twende kwenye stage.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.